Lawrence Ledio, afisa kilimo halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane na tuna banda letu la halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Tumekuja pia na wakulima kutoka tarafa za Loliondo na Sale, kwa maana ndio wakulima, lakini pia tuna wafugaji kutoka tarafa ya Ngorongoro. Hapa ni mahususi kwa ajili ya kilimo mazao. Kama unavyoona, haya ni mahindi ambayo ni kama shamba darasa kwa ajili ya kujifunzia, na watu wanapopita hapa tunawaelekeza ni namna gani ya kupanda mazao haya ya nafaka, hasa mahindi. Kwa hiyo karibuni kwenye banda letu kwa ajili ya kujifunza kilimo cha mazao ambacho kwa wilaya yetu kinaendeshwa tarafa mbili, tarafa ya Loliondo na tarafa ya Sale. Mwandishi atapata nafasi, basi anaweza kukasikia akiongea nao wakajieleza ni namna gani wanafanya kazi zao. Haya ni aina mbalimbali. Tuna makampuni ambayo tuna wadau wetu tunashirikiana nao kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba vipando hivi kwenye banda letu vinafanya vizuri kwa kufuata kanuni bora za kilimo. Moja ni mbegu bora, lakini pili ni matumizi ya mbolea na viuatilifu. Maanake usipofanya hayo, mazao yako utakaopata hayatakuwa na tija kwa eneo ambalo wewe umelilima. Kwa hiyo ndio maana tunawaelekeza wakulima watumie hizo kanuni bora za kilimo. Kama unavyoona kibao hiki ni mdau wetu wa Meru, lakini ukienda mbele kidogo kuna wadau wengine. Haya ni mahindi yanaitwa Meru 515 tunayafahamu. Wenzetu wengine wanaita zebra au pundamilia, wengine wanaita Kitale, lakini kulingana na kampuni ambayo inazalisha hayo mahindi. Na hapo mbele tuna bustani, tuna mazao ya bustani kama unavyoona, ya aina mbalimbali, mazao ya aina mbalimbali bustani, kwa sababu pia sisi ni wakulima wa kilimo cha bustani. Ukienda kule tarafa ya Sale ambako wanafanya kilimo cha umwagiliaji, na sasa tumepanda hata wasu, nafikiri wote tunafahamu. Hii ni aina mbalimbali za mboga ambazo tunazilima katika maeneo yetu. Ukiangalia hapo kuna kibao kimeandikwa ATG. Hawa ni wadau ambao wanatuwezesha kupata mbolea kwa ajili ya virutubisho vya mimea. Tunaposema virutubisho vya mmea, maana yake ni chakula cha mmea. Kama mmea unavyotakiwa, mmea nao unahitaji kula. Unakula nini? Ni hivyo virutubisho. Sasa kuna virutubisho vya aina mbalimbali. Tuna vile vya asili, tuna ambavyo vinazalishwa kiwandani. Hao wenzetu wa ETG ni wanatuuzia au wanazalisha viuatilifu vya viwandani, lakini sisi kule kwetu tuna samadi. Samadi kwa maana ya ng'ombe, mbuzi, na wengine wanafuga hata kuku. Pia haya yote ni mbolea ya asili. Kwa hiyo kwa kuangalia hapa, sisi tumetumia mbolea ya viwandani ambayo inapatikana kwa urahisi na inafanya kazi kwa urahisi. Mmea ni rahisi kupata kile kirutubisho kwa urahisi ukilinganisha na mbolea zetu za asili ambayo virutubisho vyake viko chini kidogo. Kwa hiyo unaona anafanya vizuri sana, kwamba kama unavyoona karoti hapo mwanzo, angalia majani ilivyojaza, maana yake imepata virutubisho vya kutosha, vya kutosha kabisa, na karoti yetu itakayotoka hapo itakuwa iko na ubora wa hali ya juu. Ukiangalia pia na mengine huko yanavyoendelea bado yako yanafanya vizuri zaidi ukilinganisha na nini. Na naomba nikuonyeshe kwamba uone kwamba ni kweli kwamba tunachosema kwamba mmea ukipata kirutubisho unafanya vizuri. Hiki ni kitunguu, angalia majani yake, unene tu wa jani hili unaonyesha kwamba huu mmea umepata kirutubisho cha kutosha. Angalia kiazi ambacho naweka hapa, maana yake bado haujafika muda wa kukomaa. Ikifika muda wa kukomaa, maana yake kitu hiki, kiazi hiki cha kitunguu tunategemea kitakuwa kikubwa na ubora. Angalia hata rangi inayoweka, rangi yake ni ya kivutio. Ndio maana tunahimiza pia matumizi ya mbolea, na wenzetu wa ETG kama wadau wametusaidia kuonyesha kwamba ukitumia mbolea mazao yako unapata kwa kiwango kikubwa yenye tija, na ukipeleka sokoni tuna uhakika wa kupata biashara, kwa sababu kila mtu atakimbilia, kwa sababu kina ubora, kina rangi ambayo inavutia. Kwa hiyo karibuni sana kwenye banda letu kwa ajili ya kujifunza. Mbele zaidi tuna cabbage ambayo inaendelea, tuna spinach kama unaiona, tuna Chinese, tuna mchicha. Tuna mchicha mzuri sana ambao kila mtu akija hapa anauliza mbegu imepata wapi. Niwaambie ndugu zangu wakulima, Sawa. Hii kama unavyoona, angalia, hili ni jani moja. Je, ni majani mangapi unaweza kutumia kwa familia kama utakuwa na bustani kama hii? Ni kwa sababu ya uchaguzi wa mbegu bora na matumizi ya mbolea na pamoja na viuatilifu. Kwa hiyo ukifika hapa utajifunza vitu vizuri, vitu ambavyo vimezalishwa katika hali ya ubora, vitu ambavyo vimefuata kitaalamu, na sisi tunawashauri wakulima wetu waweze kufuata taratibu za kilimo bora na uweze kupata mazao ambayo yana tija. Ukiangalia mahindi kwa mfano, mahindi haya hapa unaona yako mawili mawili, maana yake tumefuata kitaalamu na tumezalisha, na mbegu ambayo imetumika hapa inazaa mahindi mbili mbili. Ni aina ya Samseed inaitwa 606 kama unavyoiona, lakini tuna 505 kule tumezoea kuita Aminika ipo, na nafikiri watu sasa sio wageni sana kwenye hizi mbegu, watu tunazitumia. Tunachosisitiza hapa ni wewe mkulima kufanya uchaguzi wa mbegu bora ambao utashauriwa na mtaalamu wa kilimo aliyoko kwenye eneo lako. Na hapa tuna mazao ambayo tayari yameshavunwa. Tuna mazao aina mbalimbali, tuna mazao jamii mkunde kama unavyoona, haya ni maharage. Tuna kunde kama unavyoziona hapa, alafu tuna mtama ambao ni wa asili huko Songea wanazilima, na mkulima kutoka Lunyesambo amekuja nayo. Ni wakulima wazuri sana wa mtama sasa hivi. Lakini tuna mbaazi. Mbaazi pia ni zao ambalo limesahaulika sasa hivi, ni watu hawalipendi, lakini niwaambie zao la mbaazi lina biashara sawa na zao la maharage kama tunavyolima. Ukilima mara nyingi unavuna kama mara mbili. Lakini tuna aina mbalimbali za ngwara. Ngwara ziko nyeusi, ziko nyekundu. Kwa zote ni ngwara ambazo zinazalishwa kwenye maeneo yetu. Lakini kuna mkulima mmoja ameanza kilimo ambacho hatujazoea. Hapa tuna dengu. Ni dengu, tuna mkulima ametoka Waso ameanza kilimo cha dengu. Dengu nafikiri kama mnavyoziona ni hizi hapa. Zinafanya vizuri pia maeneo yetu, na tumeanza kuwashawishi wakulima waweze kulima pia zao la dengu kwa sababu pia lina biashara. Ukipeleka sokoni na uhakika unapata biashara kwa sababu na matumizi mbalimbali. Lakini kama unavyoona tuna maboga. Maboga haya ni ya kienyeji lakini yamezalishwa kwenye maeneo yetu. Yote haya ni wakulima wanafanya vizuri na ana biashara. Kwenye lishe maboga haya yanashauriwa sana kwa sababu yana rangi ile ya njano, na rangi ya njano wanasema ni kati ya virutubisho vizuri sana kwenye mwili wa binadamu. Ukitumia kwenye, unaweza kutengeneza supu, unaweza kutengeneza chakula cha kawaida, unaweza kutengeneza kama kitafuno asubuhi au saa 4 utakavyoamua. Lakini tuna mkulima pia amekuja na viazi mviringo kama unavyoviona. Viazi hivi ametumia mbegu bora. Unaposema mbegu bora, maana yake anaenda kwenye mahali ambapo anazalishwa mbegu bora, anachukua anakuja kuzalisha, na sio unavuna shambani kwako alafu na mwingine unachanganya mbegu hata ujue ni aina gani ya mbegu. Lakini tunawashauri wakulima wetu, chagua mbegu bora kwa ajili ya kupata kipato zaidi kwa ajili ya maisha yako na familia yako iweze kuneemeka. Lakini tuna alizeti hapa kama unavyoiona. Sasa hivi tunahimiza wakulima walime alizeti kwa sababu ya kuzalisha alizeti kwa matumizi ya mafuta. Unakamua mafuta, unatumia mashudu, unapeleka kwenye mifugo. Kwa hiyo ina faida mara mbili. Lakini mafuta haya ni kati ya mafuta bora duniani. Ni kati ya mafuta bora duniani kwa sababu wanasema hayana cholesterol. Sijajua lugha yake Kiswahili, lakini hayana cholesterol kama mafuta mengine ambayo tunatumia, hatujui yametoka wapi. Lakini ukizalisha ya kwako, una uhakika kwamba mafuta unayokula ni mafuta bora na yanajenga mili na yanajenga familia yako, inamkinga na magonjwa mbalimbali. Nilikwambia tuna mahindi kama tulivyoyaona hapo. Haya ni mahindi ya aina mbalimbali. Hii ni 419, wanaita jina maarufu wanaita tumbili mpya. Kwa hiyo pia ni ya muda mfupi na inafanya vizuri katika ukanda wa chini na ukanda wa kati. Mazao mengine ya bustani kama unavyoyaona hapa, Tuna hoho ambayo inazalishwa tu maeneo yetu kuanzia Waso kuelekea mpaka Sonyo. Tuna nyanya pia zinazalishwa kule kwetu, kama karoti ambazo tunaletewa kutoka Kenya au maeneo mengine, ukizalisha wewe. Lakini tuna biringanya kama unavyoiona. Watu wengine wanashangaa hii biringanya imetokana. Nimesema hivi, ukitumia mbegu bora, ukatumia mbolea, ukadhibiti wadudu na magonjwa, unapata kitu kama hiki. Kwa hiyo mkulima tunawashauri sana watumie kilimo bora kwa ajili ya kipato zaidi na kitu ambacho kina ubora wake. Peleka sokoni una uhakika. Tuna matango, unaona wengine wanauliza matango haya yanapatikanaje? Ni kwa sababu ya ukulima bora kama nilivyoeleza kwenye awali. Lakini kwa huko mbele tuna wajasiriamali mbalimbali, kuna wenzetu wametoka, wamewezeshwa na vikundi kama nilivyosema, tuna wadau mbalimbali wamewezeshwa kuleta bidhaa ambazo zinapatikana kule kwetu. Tuna bidhaa za shanga, tuna asali, lakini pia tuna mkungu wa ndizi kama unavyoona. Usifikiri kwamba huu mkungu tumenunua huko, hapana. Huu mkungu umetoka kule kwetu. Hayo hayo nao kuambia, ukilima vizuri, ukafuata kanuni bora za kilimo, vitu kama hivi huwezi kuvikosa. Na ukienda sokoni ni wa kwanza kabisa kununuliwa. Na tuna wenzetu wanaitwa JICA, wanaeleza kitu kinaitwa dhana ya shepu. Dhana ya shepu inasema anzia sokoni, malizia shambani kwa kipato zaidi. Anzia sokoni, malizia shambani kwa kipato zaidi. Maana yake nini? Kabla kuzalisha, tafuta soko litamtaka nini, uende ukazalishe. Sio unazalisha alafu kienda sokoni hakuna naye nunua, au mnakutana wakulima wote. Lakini wewe ukiwa unajua mnunuzi wako ni fulani, maana yake muda wa kuvuna utaenda kuvuna, utampelekea, na wakati huo utakuwa uko peke yake na bei imeshakubaliana. Kuna makubaliano pia yanafanyika. Ina hatua kadhaa za shape kama bango letu linavyoonekana hapa, lina hatua chache. Kuna hatua ya kwanza inasema kushirikisha malengo na wakulima, manake tunawafundisha malengo yako ni nini, ni kuzalisha kitu gani. Alafu hatua ya pili, wakulima wanatambua hali ya soko, wanaenda wanafanya utafiti wa soko, wanajua soko linataka nini na muda gani na bei yake ikoje. Lakini mwisho tatu hapo kuna wakulima wanafanya maamuzi, sasa tunazalisha nini? Maanake umeshapata elimu, umeshatambua soko linataka nini, unarudi kwako na wanakikundi wako au wewe mwenyewe unarudi unafanya maamuzi, ni zao gani sasa uzalishe. Lakini mwisho wakulima wanaandaa kwa ajili ya ufumbuzi wa lile tatizo lao, kwamba sasa soko linataka kabeji, ni muda gani soko linatakiwa, basi wanaenda kutatua ile tatizo. Ndio maana tunasema uvumbuzi. Wanavumbua hilo fumbo, wanazalisha kabeji kwa ajili ya wakulima, kwa ajili ya soko kwa kipindi hicho. Kabeji lina soko zuri sasa hivi, ni kati ya mboga ambao watu wanaitumia kwa wingi sana, na ukishaivuna, bahati nzuri kabeji huwezi kuvuna ukasema nakata matawi matatu manne, ukitoa moja ni 1000 kwa eka moja. Ukilima vizuri, nina uhakika baadaye mkulima atatoa ushuhuda ambaye amelima cabbage na amefanya vizuri. Tuko naye hapa, atakueleza umuhimu wa kulima cabbage na mboga zingine. Ukilima cabbage una uhakika wa biashara. Kwa hiyo
Kwa majina ninaitwa Benson Fute, ni mkulima kutokea kijiji cha Waso, halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Ndipo hapa kwenye maonesho ya 30 ya Nane Nane mwaka 2024 kanda ya kaskazini, na nipo hapa kwa niaba ya wakulima wenzangu. Mbele yangu ni mazao, baadhi ya mazao yanayopatikana wilaya ya Ngorongoro, mazao ya shamba hususan bustani, mazao ya mboga mboga. Hapa nina mazao 10 nyuma yake. Zao la kwanza ni zao la karoti, la pili ni kitunguu maji, la tatu tuna cabbage, la nne tuna nyanya, la tano tuna hoho, la sita tuna bilinganya, la saba tuna ngogwe tamu, la nane tuna mchicha, la tisa tuna sukuma wiki na la 10 tuna chainizi. Mazao haya kiufupi ni mazao ambayo kwa namna moja au nyingine yamesaidia sana kupunguza gharama ya maisha kwa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro, kwa sababu ni wilaya ambayo imezungukwa na wafugaji ambao sehemu kubwa si wakulima. Badala yake isingekuwa kuwepo hawa wakulima wachache, basi ilibidi kijiji kilishwe na jiji.
Ambapo jiji haizalishi mazao, inategemea tu kwa vijiji vingine, hivyo maisha yangekuwa makubwa sana, gharama sana. Lakini kwa sababu ya uwepo wa wakulima wachache wanaozalisha haya, imesaidia upatikanaji wa mahitaji haya kiurahisi, lakini kwa bei nafuu. Pamoja na hivyo, mazao haya pia yamechagiza uwepo wa biashara ndogo ndogo kwa baadhi ya kina mama na vijana ambao baada ya kukaa vijiweni wanajishughulisha kutoa mazao haya kutoka kwa wakulima pale wilayani na kuyapeleka kwenye minada mbalimbali, na hivyo kuongeza thamani, lakini pia kuongeza mzunguko wa pesa. Pamoja na hiyo, pia imeongeza ajira kwa baadhi ya vijana na watu wazima ambao wameamua kujiwekeza kwenye kilimo cha bustani. Kwa mfano hai, hapa mbele yangu na zao la cabbage. Kwa wastani eka moja ya cabbage inaweza kubeba miche kati ya 14,000 hadi 15,000. Ukihudumia vizuri, kuanzia kusia mbegu kwenye kitalu hadi kuja kuvuna, tunahesabia ni ndani ya miezi 5. Lakini tangu kuhamisha mche ambao unakaa kitalu kwa muda mwezi mmoja, inachukua siku 75 hadi cabbage fine kuwa imekomaa na kuingia sokoni. Na wakati huo cabbage iliyohudumiwa vizuri kutoka kwenye mbegu iliyo bora huwa ina uwezekano wa kuuzwa ya chini kabisa shilingi 500 na ya juu kabisa shilingi 3,000 kwa bei ya shambani. Lakini kiufupi nihamasishe tu, iwe ni kwa watumishi au kwa wananchi, waamini kwamba kilimo ni ajira ambayo haimchagui yeyote, pamoja na kuchagiza uwepo wa mahitaji mbalimbali ya mazao ya shamba, pia imekuwa ni mchango muhimu sana wa kipato nje ya ajira zilizo rasmi. Hivyo nitoe hamasa kwa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro kuchangamkia fursa ya kilimo ambayo inapatikana kwenye wilaya yetu. Asante.
Himiza pia wananchi mwaka huu waweze kujitokeza kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama halmashauri ya Ngorongoro tumekuja pia kuwaelimisha wakulima wetu, wananchi wanaotembelea kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, kiasi kwamba waweze kushiriki. Kwanza waanzie kwenye kuboresha daftari la wapiga kura. Wakishaboresha basi wanaruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu kwamba mwananchi yote anaruhusu kuchaguliwa au kuchagua. Sasa nafasi gani zinaenda kugombaniwa mwaka huu? Tuna nafasi ya mwenyekiti wa kijiji kama tunavyoona hapa, tuna mwenyekiti wa kitongoji na mwisho wa siku tuna serikali ya wajumbe wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo wito wetu pia ni kwamba tushiriki kwenye kuboresha daftari la wapiga kura, mwisho wa siku tushiriki kwenye kuchagua viongozi wetu, au wewe ushiriki kwenye kuchaguliwa kwenye nafasi hizo tatu ambazo nimesema. Kwa hiyo karibuni sana kwenye banda letu la halmashauri ya wilaya Ngorongoro.